Hallelujah.
Amen.
Joshua 3 verse 7.
Yoshua 3:7.
Because he remained, he dwelt on the altar.
Kwa sababu kwa kuwa tu alibaki madhabahuni.
Hear now what God is doing.
Sasa sikia Mungu anafanya.
Hear now what God is saying.
Sikia sasa Mungu anasema kwa wale ambao kubaki madhabahuni
For those who remain on the altar, they have a reward. They have God on their side.
wanao Mungu upande wao.
Soma hiyo 3:7 Joshua.
The Bible reads in the book of Joshua chapter 3 verse 7. The Lord said to Joshua, "Today I will begin to exalt you in the sight of all Israel, that they may know that as I was with Moses, so I will be with you."
Hallelujah.
Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Now because Moses departed, but Joshua remained.
Kwa kuwa Musa ameshaondoka, lakini Yoshua amebaki.
Now he touched the heart of the Lord.
Sasa aligusa moyo wa Mungu.
Here is now the Lord speaking.
Pia sasa Mungu ananena nini?
He's speaking to Joshua.
Mungu anaambia Yoshua.
He's not speaking to Moses again.
Yes, haongei na Musa tena.
He's now speaking to Joshua, but not to Moses.
Mungu sasa ananena na Yoshua, lakini sio Musa tena.
Hallelujah.
Amen.
The God of Pastor Pius Mwiru
Mungu wa mtumishi wa Mungu Pius Mwiru
today is speaking in Ezekiel.
siku ya leo ananena kupitia Ezekiel.
So Pastor Mwiru is no more heard.
Mchungaji Mwiru siku hizi hasikiki.
Why?
Kwa nini?
He has a son.
Anaye mwana.
Now the Lord is speaking to the son, sons and daughters who are in the house.
Sasa Mungu ananena kupitia mwanaye, wana wa kike na wa kiume walio hapa.
Are you ready to receive the spirit of your father?
Uko tayari baba yako?
Are you ready to receive the spirit of your father?
Uko tayari kupokea roho wa baba yako?
Because the Bible says, and God spoke to Joshua and said, Joshua, tomorrow I am going to show people that the God of Moses is now walking with Joshua.
Kwa sababu Biblia inasema na Mungu akanena na Yoshua akaambia Yoshua, siku ya kesho ninaenda kuonyesha watu ya kwamba Mungu wa Musa anatembea sasa na Yoshua.
I feel like if I were me, ningeinua mikono nimwambie Bwana, hilo neno ni langu.
Ninahisi ya kwamba ungekuwa I've lifted my hands and said, Lord, that word is mine.
It is me, God, you're speaking to.
Ni mimi Mungu unanena na yeye.
Kesho Mungu wa Meshaki aongee na mimi.
Because tomorrow the God of Meshach he will be speaking with me.
Let him speak to me tomorrow.
Atanena na wewe kesho.
The God of Meshach, speak in my life.
Mungu wa Meshach ananena na wewe.
Speak in my life.
Ananena katika maisha.
When people see you, there is a problem somewhere.
Watu wakikuona wewe kuna shida mahali,
There is a sick person somewhere.
mgonjwa analia mahali,
Somebody is crying somewhere. When they look for pastor, is not around.
kwa mchungaji ameenda Western, watakimbia kwako na waseme, ndugu, tulikuona ukihubiri na mtumishi wa Mungu, tuliona ukiomba na mtumishi wa Mungu.
Pastor is in Western. They will run to you and say, brother, we saw you preaching with the pastor. We saw you praying with the pastor. There is somebody here needs help, and our father is not around.
Kuna mtu hapa anahitaji usaidizi na baba yetu hayuko.
Can you please come for us?
Unaweza ukaja tafadhali, wacha watu waje
Let people come for you and say, while our father is around, we can feel our father.
baba yetu hayuko. Unaweza wakati baba yetu hayuko hapo, naye mwana mkubwa, naye mwana mkubwa katika nyumba anaweza simama kwenye pengo aseme, Yesu, Mungu wa Meshaki, Mungu wa Meshaki, onyeshana sasa.
But when our father is not around, we have an elder son, we have an elder daughter in the house who can stand in the gap and say, Jesus, the God of Meshach, God of Meshach, show yourself, and peace will reign.
Amen.
Inamisha kichwa chako. Ya maji wakati wa ukame, huachi inyauke. Oh, nakupenda, oh, nakupenda, unyunyizi Will conquer witches.
Tutashinda wachawi, tutashinda wachawi, tutashinda na wachawi, tutashinda kila hali kwa sababu ya roho wa baba yetu ambaye anaenda pamoja nasi.
We will conquer witches. We will conquer sorcerers. We will conquer every situation because of the Spirit of our Father that is going with us. For the Spirit of our Father is upon us.
Roho wa baba yetu ako juu yetu, ako juu yetu, ako juu yetu.
Is upon us. Is upon us. We receive it. We receive the Spirit that works with our Father.
Tunasema Yesu, tunapokea roho ambayo hutenda katika baba yetu.
Akataleabayanda. Ramashatalebayanda. Tomorrow, tomorrow, I will show people that the God of Moses is now with Joshua.
Kesho, kesho nitaonyesha watu ya kwamba Mungu wa Musa yuko na Yoshua sasa.
It should be your prayer.
Yesu, imekuwa maombi yako, inafaa kuwa maombi yako ya kusema Baba, ya kwamba mwaka ujao wacha roho wa baba yangu, na yeye Mungu, mwaka ujao roho wa baba yangu watafanya kwa niaba yangu, watanene maishani mwangu, watafanya miujiza, watafanya miujiza, wacha angushe milima.
It should be your prayer. To say, Lord, next year, let the spirit of my father, God, next year, the spirit of my mother, let it work on my behalf. Let it speak in my life. Let it work miracle. Let it work miracle. Let it bring down mountains. Oh yes.
Ndio
I hear it.
ninahisi, ninahisi mtu hapa
I feel it. Somebody's here is feeling something that is not normal.
anahisi kitu ambacho si cha kawaida.
I need the spirit of my father.
Ninahitaji roho wa baba yangu.
Kwa moyo wako unasema, I need the spirit of my father.
In your heart you say, Lord, I need the spirit of my father.
Just bow down your head and say, Lord, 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 the spirit of my father, as you release, let it overshadow me.
Basi inamisha tu kichwa chako na useme Mungu, na useme Bwana, useme Bwana, roho wa baba yangu anapoachilia, wacha ikanifunike, wacha roho akanifunike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Let it overshadow me. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. For the Lord is saying, tomorrow I will show people.
Mungu anasema ya kwamba kesho nitaonyesha,
I will start tomorrow lifting people.
nitaanza kesho kuinua watu, nena kupitia wewe, watu wajue ya kwamba Mungu wa Musa siku ya leo ako pamoja na Yoshua na ameanza tayari.
I will speak in you so that people will know that the God of Moses today is with Joshua, and he started. When the battlefield was so hot,
Wakati vita vilichacha, wakati vita vilichacha, unaweza soma sasa kitabu cha Mwanzo mlango wa 31 mstari mdogo ni 21.
when the battle was so hot with Joshua, you can now read in Genesis 31, verse 21. Hear the fight.
Sikia sasa vita, sikia sasa vita, sikia watu hapa, nyinyi mlilaaniwa na mabibi, mkalaaniwa na
Hear the fight. There is people here cursed by your uncles, cursed by your grandmothers, cursed by weak people.
mkanyanyaswa na watu lakini Roho wa Mungu anasema siku moja huyu jamaa alikuwa ameenda mahali pake anafanya piga ndorimo, anagonga gonga ndorimo zake kuua mtu anayeitwa Yakobo.
But the Spirit of the Lord says, one day when this man was in his shrine making some jujus, preparing jujus to kill a man called Jacob. He was to eliminate Jacob.
Alikuwa muue Yakobo, lakini Biblia yasema kile kitu Roho wa Mungu alifanya, huyu tu ni ahadi, hii tu ni ahadi kwako.
The Bible says what the Spirit of the Father did. This is just a promise. This is just a gift for you. I have come to declare to somebody that without the Spirit of your Father, you could have died some years ago.
Nimekuja kutangazia ya kwamba bila roho wa baba yako ungekuwa umekufa miaka iliyopita, lakini kwa sababu roho wa baba amekufunika wewe, uovu ukikuja, baba yako anaonekana pale, baba yako anaonekana katika nafasi.
But because of the Spirit of your Father overshadows you, when evil comes, your father is seen. Your father is seen in a battlefield. Hallelujah.
Yeye.
31 verse 29. If you are there, Genesis.
Mwanzo
Tasoma kwa imani Mwanzo 31:20 inasema, ninao uwezo mkononi mwangu
Ninao uwezo mikononi mwangu
wa kukufanyia madhara. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako
Lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari,
usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala shari.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Weka mikono juu.
Lift up your hand.
Sema, the God of my father.
Say the Mungu wa baba yangu.
Fight for me.
Pigana kwa niaba yangu.
Fight for me.
Pigana kwa niaba yangu.
Fight my battle.
Pigana vita vyangu.
Fight my battle.
Pigana vita vyangu.
Fight my battle.
Pigana vita vyangu.
Speak, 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 speak.
Omba tu.
Somebody pray.
Mtu aombe.
Somebody pray.
Naomba tu.
Somebody pray.
Ambia Mungu.
Somebody pray.
Ambia Mungu.
Somebody pray.
Omba sasa.
The God of your father.
Mungu wa baba yako.
The God of your father.
Mungu wa baba yako.
Call upon him. Call upon the God of your father.
Baba, Mungu wa baba.
Tell him, the God of my father.
Ambia Mungu wa baba yako.
Tell him, God of my father.
Baba, Mungu wa baba yako.
Fight my battle.
Pigana vita vyangu.
Fight my battle.
Pigana vita vyangu.
Fight my battle.
Pigana vita Mungu wa baba yangu.
God of my father. Fight my battle.
Pigana vita vyangu.
Rapasakata.
Katika jina la Yesu.
Pray now.
Oh Lord,
Repesha liabakate. Pray even in the spirit.
you fight my battle.
Usiogope, omba.
Don't be afraid, you pray.
Hata kwa lugha omba.
Even in tongues you pray.
When you pray in the spirit, you provoke the spirit.
Ukiomba katika roho, unachochea roho, unachochea mbingu, mbingu zinafunguka.
You provoke the heavens. The heaven opens. When you speak in tongues, heaven opens.
Kinena katika ndimi, mbingu zinafunguka.
When you speak in tongues, Kalibashia, Lakata libakate, Lariba katalia bayanda, Lapasheketalia, Ropoka sasa.
Kinena katika mbingu zinafunguka katika jina la Yesu. Yes.
Let the heaven opens.
Wacha mbingu omba mbingu zifunguke.
Let the heaven opens for you. Wacha mbingu zifunguke mbele yako.
Let the heavens open before you.
The God of your father is making a way.
Mungu wa baba yako anatengeneza njia, anatengeneza njia, anatengeneza njia, anatengeneza njia, anatengeneza.
Is making a way. Is making a way. Is making a way. Is making a way. Pray.
Omba, inua sauti, inua sauti, inua sauti kwa Mungu.
Raise your voice. Raise your voice unto the Lord. Tell him, Lord, send your spirit, the spirit of my father, to overshadow me, to overshadow me, to overshadow me.
Mwambie Baba, Yesu, tuma roho wako, tuma roho wa baba yangu, tuma roho yangu anifunike mimi, anizingire.
Fight my battle.
Yes, pigana vita vyangu, pigana vita vyangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Fight my battle. In the name of Jesus. In Jesus' name. Somebody say amen.
Sema amina.
This is Laban, a witch.
Huyu ni Laban mchawi.
A witch is after the soul of Jacob.
Labani mchawi anawinda roho ya Yakobo.
And this man Jacob has done many things.
Na huyu jamaa anaitwa Yakobo amefanya mambo mengi, amewacha maisha yake, amewashika mikono yake,
He has lifted his life. He carried his life. He multiplied his wages.
akapeana mali zake.
Hallelujah.
Amen.
Alimfanyia kazi kubwa.
He did a lot for him.
He acquired a lot for Laban.
Alipata mali mingi kwa ajili ya Laban.
Alifanikisha maisha ya Laban.
He made Laban prosper.
Ng'ombe zikawa nyingi, mambo yakawa mazuri, boma ya Laban ikawa kubwa.
And the cows multiplied. Things went well. And the home of Laban expanded.
Lakini leo he's about to kill him.
But today, anataka kumuua.
He's about to kill him.
Anataka kumuua.
Those who are after you, they are not only your opponents, they are good people.
Wale wanaotaka kumuua si wachawi wako peke yao, ni wengine ni wazuri, wengine wao uliwaokoa, wengine wao uliwasaidia siku moja, wengine wao uliwabeba siku moja walipohitaji mtu wa kusimama nao, ulikuwa pale kwa ajili yao, lakini mtu huyu tu tena anataka kufanya maovu, anataka kulipa maovu, tunaenda kuamuru hiyo roho, roho ya Laban, roho ya Laban, roho ya Laban ambaye anakuwinda, roho ya mjomba zako, roho ya nyanya mashangazi, roho ya mababu ambayo inapigana na mafanikio yako, ambayo inapigana kinyume na wewe.
Some of them, you saved them. Some of them, you helped them. Some of them, you carried them when they needed somebody to stand by them. You are there for somebody, but the same person is repaying evil today. He's repaying evil today. We are going to command that spirit, the spirit of Laban, the spirit of Laban, the spirit of Laban that is after you, the spirit of your uncles, the spirit of your aunties, the spirit of your forefathers that is fighting your prosperity, that is standing against you. Ah, this one we have to stand on our feet.
Nataka usimame kwa miguu, nataka tu usimame na Tell that spirit today.
I want you to step on it. Ambia hiyo roho leo, hiyo roho ya babu, hiyo roho ya shangazi, hiyo roho ya kukaa, hiyo roho ya makuka, hiyo roho ya zamani.
That spirit of that spirit of the spirit of spirit of the spirit of nataka uikanyage sasa.
I want you to step on it. Anza kuiambia niachilie.
Tell it to release you.
Tell it to loose you today.
Yes, ikuachilie roho ya baba, roho ya Laban, ikuachilie leo, roho ya Laban ikuachilie leo.
In the name of Jesus. The spirit of Laban, let it loose you today. The spirit of Laban, free you today. Free your life today.
Weke weke huru,
Free your life today. Free your marriage. Free your marriage.
weka ndoa yako huru, weka ndoa yako huru, weka wanao weka mkeo huru, weka mumeo huru, weka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Free your marriage. Free your children. Free your wife. Free your husband. Free now. In the name of Jesus. Shakatalabayanda. Tell it to free you.
Yes, katika jina la Yesu.
Free your education. Free your education.
Masomo yako, weka huru biashara, weka huru biashara.
Free your business. Free, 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 free. Declare it.
Yes, itangaze
Declare it. Tell him, Lord, the spirit of Laban that is fighting me, that is bringing me back, pulling me down,
roho wa Laban inapigana naye, inapigana na wewe, ambayo
Pumua ndani.
Yes.
Pumua ndani.
Breathe in.
Uri kabashanda lama yandelela. Rotopo sharia kante. Ati kila mwaka fulani, kila ikifika mwezi fulani, lazima watu wafe kwa boma.
That every each specific month, people must die.
Shakatolia mayandelelea. Yaani ukishika pesa ikifika 10,000, jambo linatokea mpaka hizo pesa ziharibike.
When you touch money, reaches 10,000, something happens.
Huyo mtu alikufa masikini, uliitwa jina lake, uliita mtoto jina lake.
Person died.
Catch fire! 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 In the name of Jesus. Hamwezi jenga nyumba ikaisha.
You cannot build the house to complete.
Ukimwaga material, kazi inaisha.
Once you avail the materials, the job ends there.
Ukimwaga material, ukiwaza tu kujenga, kazi inaharibika.
Once you avail the materials, when you start to build, thinking of building, your job ends there.
Rebuild yourself today.
Na sasa leo.
Come back, come back, come back.
Sasa.
Rudi kwa sentences zako.
Come back to your senses.
Ambia Bwana, this is not normal.
Ask God, this is not not obvious.
This is not normal. My Father, this is not normal.
Baba yangu, hii si ya kawaida.
Yeah, it's not normal.
Hii si kawaida.
Kataa.
Refuse it.
Kataa hiyo roho.
Refuse it now.
Yes, kataa hiyo roho.
Take that spirit.
Mwambie Baba, hii si kawaida.
Tell God this is not normal.
This is not normal for me.
Not normal.
I rebuke it. I rebuke it. I rebuke it. I stand against it. Spirit of Laban.
Roho ya Laban.
Mambo yako inaenda ikizunguka.
Your things just rotate.
Laban.
Every plan just rotates.
Laban amemea kwa maisha yako.
Laban has grown in your life.
He's grown wings in your life.
Laban amemea mabawa katika maisha yako.
Labashanda. Yakobo anamwambia, umebadilisha mshahara yangu mara 10.
Yakobo is crying. You changed your salary 10 times.
Umeninyanyasa mara 10.
You made me suffer 10 times.
Hata yule mwanamke nimefanyia kazi miaka 7, hauna aibu tena, unabadilisha mpaka huyo.
Even that woman that I worked for for 7 years, you have no shame. You want to turn it away.
Yaani hii kazi umepata kwa jasho, hii kazi umepata kwa machozi.
For everything that I worked, this job you worked for it.
Somebody foolish somewhere anapanga ati hiyo kazi ufutwe.
Mtu mpumbavu mahali that you got
Ah, over my dead body. Over my dead body. Over my dead body. Sitafutwa kazi.
I will not be
Ambia Bwana, sitafutwa kazi. Hey! Sitafutwa kazi. Ingawa shetani atanitesa, Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwangu. Oh, salama. Oh, oh, salama. He will fight for you.
Atakupigania Bwana,
He will fight for you.
atakupigania Bwana.
And when he was preparing,
Alipokuwa anaandaa, naomba uketi.
have your seats. When he was preparing charms,
Alipokuwa anaandaa manumanu zake,
when he was preparing himself
alipokuwa anajiandaa yeye
to attack Jacob the following day.
ili aweze kupatana na Yakobo.
And why is Laban attacking Jacob?
Na kwa nini anamshambulia Yakobo?
It is because God has elevated the life of Jacob.
Yakobo ameinua maisha ya Yakobo.
Witches are after you.
Wachawi wanakufuata wewe,
Sorcerers are after you because of your prosperity.
wazinzi wanakufuata wewe kwa sababu ya mafanikio yako,
The little prosperity that you have achieved, some small achievements, they are raising against you.
ile mafanikio madogo ambayo umefanikiwa, vile vitu vidogo ambavyo umehitimu vinakuwa ndio vinafanya kupigana nao, lakini niko hapa kuambia kwamba Mungu wa baba yako, Mungu wa baba
But I'm here to tell somebody, the God of your father, the God of your father, Will see them on their shrines, on their hidden places, on their hidden houses.
Atawaona wao
Our God will enter their shrines.
atawaona kule.
Hey, my Father is so powerful.
Mungu wetu ana nguvu, anaweza ingia sehemu yoyote, popote watakapojificha, popote wamejipanga, popote wameishi, waje kukushambulia.
He can enter anywhere. Wherever they hide themselves, wherever they purport, wherever they caucus to come against you, we give the Spirit of the Lord a work to do.
Tunaachia Mungu roho, Mungu roho.
Today we command the Spirit of our Father to go before us on their hidden rooms, on their shrines, under their beds, where they hide their gods.
Leo tunaamuru roho wa baba yetu aende mbele yetu katika maficho yao, ndani ya vitanda vyao, kwenye wamejificha, kwenye Mungu wetu atawatambua.
Our Father will allocate them. Hallelujah. Our Father is about to allocate them, and He will ashame them.
Mungu wetu ako karibu na atawaaibisha wao.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema wanaaibika leo. Sema leo wataaibika.
Leo wataaibika.
Leo wataaibika. Pigia Baba kelele. Oh yes. He's on his shrine.
Ako kwa madhabahu yake, anapiga piga pale.
Ako wapi leo?
Where is he today?
Anafanya nini hapo?
What is today?
Niende nimfanye nini?
Yes.
Nimfanye mwendawazimu? Nimkoseshe amani? All of a sudden,
Punde tu kwa kushitukia,
somebody was standing beside this man,
mtu aliyekuwa amesimama kando yake
and he heard a voice.
na akasikia sauti,
Speak not
usinene chochote chochote, kama sio kama si vile utaona hasira yangu,
anything. If not, you will see my wrath. You will see who I am.
utajua mimi ni nani,
You will face me first before you reach my servant.
utakutana na mimi kwanza kabla umfikie mtumishi wangu, ukumbane na mimi.
You will face me first. So if you are powerful, let us go to the battlefield.
Yes. Katika ukinishinda basi enda
When you defeat me, then you conquer my territory. When he defeated Meshach, let him now come to the church.
akishinda sasa kuja kanisani sasa.
But if your father is still exists, if your father is alive, no weapon, no weapon, no weapon from the spirit of your father will go before you.
Kama baba yako bado angali hai, kama baba yako angali hai, hakuna silaha yoyote, hakuna silaha ataenda mbele yako.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus. Here now, Joshua 10, verse 11.
Sikia sasa, Yoshua 10 mstari mdogo 11, wale wanaokimbia waende mbele zako,
Those who are running before you, the judgment is going to be passed.
hukumu inaenda kutolewa juu yao
Do you know them?
wote.
Turn to your neighbor.
Ambia jirani yako, muulize, na kama ni mjomba wako naye, kama ni nyanya yako, kama ni yule mmeo mpendwa, ama yule mkeo mrembo,
Ask your neighbor, what about if it's your uncle? What about if your shosh? Is your good husband? Your beautiful wife? Is the one fighting you.
yeye ndo anakupiga vita.
Sikia vile Biblia inasema hapo.
Listen what the Bible says here.
The Bible says in the book of Joshua chapter 10 verse 11, and as they fled before Israel, while they were going down the ascent of Beth-horon, the Lord threw down large stones from heaven on them as far as Azekah.
Aha. Aha. Hallelujah. Woo. Aha. Wachia hapo. Kuna mtu hajasikia.
Amen.
Soma Kiswahili.
Nasema, kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa wakiteremka Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao.
Ah. Kisha ikawa wakikimbia mbele ya Israeli, wakiteremka Ah. Inua mikono, pigia Bwana Yesu kelele.
Amen.
He's a mighty Father.
Yeye ni Mungu.
He's a mighty Father.
Yeye ni Mungu mkuu.
He's a God.
Yeye ni Mungu.
He's God.
Yeye ni Mungu.
We cannot even talk about God.
Ambaye hata tuwezi eleza jinsi alivyo.
Ukuu wake huwezi elezea.
The greatness is beyond explanation.
Those who are running before you, wale wanaoendea bosi wako, wanaozunguka na mume wako, wanaozunguka watoto wako, wanaozunguka biashara yako, wanaozunguka huduma yako, wanaokuendea milimani wakifunga na kuomba eti wewe Wapate shida, wanaenda kwa madhabahu ya mashetani, wanaenda kutoa dhabihu ili wewe ukufe.
Wale wanaokimbia mbele yako, those that are going to your boss, they are going around with your husband, they are going around your children, they are going around your business, they are going around your ministry, they are going to the hill, fasting and praying, That you get problems. They go to the altars of the devil, going to offer sacrifices so that you may die.
The Bible says, and when they were running towards Israel, and the Lord in heaven, the Lord in heaven, the Lord in heaven, he restores, he restores, he restores.
Biblia inasema hivi, na walipokuwa wanakimbia wakielekea Israeli, Mungu wa mbinguni, Mungu aliye mbinguni, ya mawe, ya mawe, ya mawe.
Simama, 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 shangilia Yesu kwa staili yako.
Stand up.
Oh. Pa, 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 pa.
Oh, yes.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Do like this, do like this.
Inua tu mkono wako, inua mkono wako na usimame vizuri.
Hold yourself, hold yourself. Sema Bwana, si ile wewe ulirusha.
And say, Lord, yes.
Kwanza mimi narusha ya kwangu. Nikishindwa Baba utaachilia ya kwako. Napiga adui leo.
Yes.
Ah. Ah.
Oh, yes.
Ngojea, ngojea, ngojea. Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
It happens when we speak in the spiritual realms.
Hutendeka. Tukinena katika ulimwengu wa kiroho,
It comes to happen in the physical world.
hutendeka katika ulimwengu wa asili.
We are throwing stones.
Tunatupa mawe.
Make sure you are very ready.
Hakikisha uko tayari.
Usifike nyumbani mwambie shoshi nimekataa kuamka.
Don't get home and you tell that
Tena uende mwangukie.
yes.
Ni shoshi.
Amen.
Shoshi.
Amen.
Bado. Jua jiwe limefika. Ambia mwenzako jiwe litakuwa limefika. Halo. Kuna mtu anaendesha Pajero yako.
Somebody riding your Pajero.
Ah, haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaendesha Harrier yako.
Somebody is driving your Harrier.
Mwambie I am withdrawing you today.
Ambia huyo mtu ninakutoa hapo ndani leo.
And I withdraw you like M-Pesa.
Ninakutoa kama
I rebuke you and I will leave you without a penny.
ninakukemea na nitakuacha bila kitu.
You are going to run the bankrupt.
Unaenda kubaki bure.
Your account will read zero.
Akaunti yako itabaki zero.
For the money in your account
Pesa zilizo kwenye
is my money.
pesa yangu
And today in the name of Jesus, today in the name of Jesus, anything that was taken away from me, I am bringing it back.
nakurejesha sasa.
Whether my money, my marriage, my business, my work, my ministry, it is coming back to
Iwe pesa, iwe ndoa, iwe biashara, iwe huduma,